Yes, mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni kijiji cha Msijute kilichopo halmashauri ya wilaya Mtwara hapa mkoani Mtwara, ambapo leo hii mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Abdalla Mwaipaya ametembelea hapa, lengo kuweza kusuluhisha mgogoro ambapo umedumu kwa takriban miaka zaidi ya 20 kati ya jeshi la wananchi JWTZ dhidi ya wananchi wa eneo hili, ambapo eneo hili lilikuwa ni shamba ambalo wananchi hawa walikuwa wanalima mazao mbalimbali ikiwemo mikorosho na mazao mengineyo, lakini mgogoro huu umekaa muda mrefu na hatimaye leo hii basi unakwenda kumalizika. Unamalizika kwa namna ipi? Habari yote basi ipo hapa, utaweza kuelewa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa hapo. Lakini pia nikukumbusha usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, habari ambazo kutokea kusini mwa Tanzania. Mimi naitwa Faruk Mwana Ngonya, ni Faruku Online TV, na hapa tuanze kuwasikiliza wananchi kabla ya mkuu wa wilaya ya Mtwara kuzungumza kile ambacho wao walikizungumza kuhusiana na mgogoro huu ulianzia wapi na nini ambacho wao walitamani serikali iweze kukifanya. Tuanzie hapa kwanza, wananchi nini ambacho walikizungumza juu ya mgogoro huu.
Kwa majina naitwa Bwana Ali Selemani Thabiti Kuota. Mimi ni miongoni mwa wahanga au wakulima ambao wamechukuliwa maeneo yetu ili kuongeza kwenye kambi ya jeshi. Na kumbukumbu naamini kuwa wilaya nimeshafika kwako na sio kwako wewe tu. Hiyo ni kwa mara ya mwisho. Nishakutana na mkuu wa wilaya mwingine yule ambaye amehama kabla yako na Bwana Kiobya, na tushakutana na mkuu wa mkoa ameshawahi kuja hapa juu ya mgogoro huu. Kwa ni mgogoro wa muda mrefu tangia 2006. Huu mgogoro ndo ulipoanzia. Kabla ya hapo mgogoro haukuwepo kwa sababu kambi imeanza 1071 mpaka 72. Kijiji cha Msijute kimeanza 68 mpaka 69 wakati wa vijiji vya ujamaa. Sisi tumerithi hapa nilipo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kati kati ya shamba letu, kutoka kwenye ile nyumba maeneo haya mpaka huko. Ili eneo walitoa baba yangu mimi mzazi kwa ajili ya kuweka kambi ya jeshi, kwa sababu eneo la jeshi lilikuwa ni juu ya mlima. Kwa hiyo huku chini kote tulikuwa tunaishi sisi na wazee wetu pamoja na sisi familia zao. Kwa hiyo kwa kuwa jeshi haikuwa na eneo, eneo lao lilikuwa ni dogo kwa wakati ule, basi wazee waliombwa kwa ajili ya kuongeza hili eneo na walitoa bure kabisa. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenda kule mpaka kwenye ile nyumba, eneo la kwetu, na kutoka hapa kwenda huko chini, eneo la kwetu. Kwa hiyo uwanja uko katikati ya mashamba yetu. Huo ni ushahidi tosha kwamba ili eneo lilikuwa la wazazi wetu na wazee waliipenda nchi yao. Lakini tatizo limeanza 2006 baada ya jeshi kuja kutaka kuongeza eneo lao kutoka lile la zamani ambalo liko juu ya mlima kuongeza mpaka huko ambako wanakaa wananchi. Na huko ndo kuna vitongoji vya Napwepwele, Mchalangile, Mnyambe hapa tulipo na Ngumi na maeneo mengine. Kipande hichi cha uwanja kwa sababu walikuwa hawana eneo kule juu. Yeye ndo alitoa tu kipande hichi, lakini huko tulikuwa tunaendelea kulima na huko tulikuwa tunamiliki wenyewe. Ni hapa tu, hapa hapa tu. Hata jeshi wenyewe wanajua hilo. Kwa hiyo kuanzia hapo 2006 ndo ambapo ulikuja uongozi kutoka wizarani. Wakati huo walimkuta mzee Sadi na mtendaji wa kijiji alikuwa Saidi Saidi, wakaambia kuna eneo linataka kuongezwa kutoka lile la zamani kuja la sasa. Tutaweka mawe, tutaweka mipaka, alafu mtakwenda kutambuliwa. Wale watakaye kuwa wako ndani ya hilo eneo la sasa, mtaandikwa majina, mtafanyiwa tathmini, mtalipwa fidia. Na wale watakaye kuwa wako nje, basi hilo lilifanyika kwa mwaka huo, na wananchi tukawa tunasubiri toka 2006 mpaka 2015, karibu miaka 10 vile. Watu beni kimya mpaka leo.
Nimerisishwa na wazazi wangu. Mbona unapanda mmea hapa? Amekuruhusu nani? Unapanda mmea, mimea tuliyekuta ndio ile, usipande tena. Mimi ninatetema hivi hivi, sina raha kwa kila siku. Wakifika Jumatatu, wakifika tu wako shambani mwangu mimi. Yaani sina raha wala sina amani. Wanakuja siku nyingine na bunduki, mimi ndo kabisa natetema, cha kuwajibu siwajui. Sasa mimi wala sina marefu, walimopita wenzangu, mutupe tu nani fidia zetu, tukiwa kufanjana watoto na wajukuu zetu, basi sina zaidi ya hapo.
Yaani hakuna amani katika ile eneo. Kama alivyosema huyu baba aliotoka kwamba heri tupewe fidia tukae huru kuliko kupewa haya maeneo tena tukawa na vitisho vingi, na wala hatuna haja kwenda kutafuta mapori mengine. Hatuwezi jua huko from nowhere, inawezekana kuna watu wana maeneo yao, kesi zikaanza tena mahakamani kwa mkuu wa wilaya, sio kwa mkurugenzi. Kwa hiyo mimi nachoomba wazazi wangu au meza kuu, Bora tulipwe. Sina mengi, ni hilo tu.
Jina langu naitwa Abdalla Saidi Mbilingo. Kwanza nashukuru, nachoshukuru kwanza kwa ujio huu mkubwa na taarifa ambazo amezitoa mheshimiwa pale. Kwa hili jambo tunalishukuru kwa kufikisha kwa mkuu wa wilaya. Hoja yangu ninachoomba safari hii, ili jambo lifike hatima kama alivyoongea diwani pale, tunaomba chini yetu miguu yetu hoja yenu hicho. Kutokana na ile sehemu ambazo tumilizisi, kama mimi nimilisi kwa mzee wangu. Amefariki mwaka juzi kwenye 2001 baada ya kuhangaika naye sana kwenye hospitali, magari paralyze. Kwa hiyo sisi ni walisi na tunashinda hiyo sehemu kulima kutokana na tushaambiwa kwamba hapa msipande vitu vya kudumu. Kwa hiyo vile vilivyobakia vya kudumu mpaka leo bado vingine vinakufa kabisa. Na wengine mashamba wameyakimbia kutokana na sisi wananchi tukiona wanajeshi kwanza tunaogopa. Kwa hiyo mashamba tumeyatelekeza. Kwa hiyo mkuu wa wilaya tunakuomba tafadhali ili jambo lifike mwisho utusaidie. Hoja yangu ndio hii.
Lakini pia mkuu wa wilaya ya Mtwara alisimama akarejesha tabasamu kwa wananchi hawa ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wanalalamikia swala la fidia. Wao wanachohitaji ni kutoka kwenye hili eneo na si vinginevyo, kwa sababu tayari wamekwisha onja kile ambacho wao wameweza kukishuhudia, ikiwemo ile saka ni sake hapa na pale kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati ya wao dhidi ya kikosi cha jeshi la wananchi JWTZ. Mkuu wa wilaya alizungumza na kurejesha tabasamu hili kwa wananchi na kueleza kwa maana serikali ipo tayari kulipa fidia kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani iliweza kuondoka eneo hilo na kuweza kuwapisha wanajeshi waweze kutanua eneo lao.
Kwanza, hata siku moja hatuwezi kusema kwamba unafukuza wananchi. Kwanza tunathamini kwa sababu najua kwamba wazee wetu waliokuwepo huko walitaka maendeleo, na ndio maana walipokuja walikaribisha jeshi na wakatoa maeneo, na wengine wanasema hapa kutokana na historia ambayo inakuja hapa, mnatueleza hapa kwamba tukaribisha na wazee wetu walikuwepo hapa wakakaribisha, eneo likatoka, jeshi lipo sasa hivi na linafanya shughuli zake. Kwanza uwepo tu wa kambi hii hapa ya jeshi kwetu sisi hapa ni usalama wa hali ya juu, si ndio? Nakubaliana. Na ukiangalia na hali ilivyokuwa huko nyuma ya wilaya yetu na mkoa wetu, sote tunatambua. Lakini tunapokuwa na vikosi kama hivi katika maeneo yetu, sisi tunalala yani usingizi mzuri, si ndio? Lakini vinginevyo kuto kuwepo hawa watu hapa, pengine tukakuwa tunakaa kwa wasiwasi, tunakaa hatuna amani. Lakini kwa sababu ndio jeshi letu imara, jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi lenu nyinyi, jeshi letu sisi wananchi wa Tanzania, hatuna sababu ya kukaa tukawa na mikwaruzano na jeshi letu sisi wenyewe, si ndio? Kwa maana hiyo tumekaa tumezungumza na watu wa wizara. Mara kwanza mlikuja mliambiwa kwamba eneo la jeshi pisheni, si ndio? Si ndio ilikuwa kauli hiyo mara kwanza? Eneo la jeshi pisheni, hakuna chochote ambacho kitalipwa. Sasa ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, naomba niwaambie kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia Wizara ya Ulinzi, ambapo Mheshimiwa Waziri alifanya ziara hapa, tukamweleza suala hili, akaondoka nalo, wakaenda wakalifanyia kazi na akatuma timu yake ambao maafisa wetu wawili wamekuja kutoka wizarani, limeridhia kuwalipa fidia. Au nayo hamtaki? Wachache, sijasikia hata kina mama wakiluluta hapo. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia Wizara ya Ulinzi, na kwa niaba yenu natoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi ambaye alikuja tukamweleza shida hii, na kama nilivyokuambia, sio kaja wakasema tu lilikuja likaisha namna gani, hao viongozi wote waliopita wakati wanalishughulikia hatima yake imekuja leo. Yaani mimi nimekuwa tu kama mtume tu akuja kuja kuwasilisha ile ambalo limepitia kwenye michakato ya watu wengine wote, si ndio?
Lakini je, jeshi wenyewe lini sasa kazi inaanza rasmi ya kuhakikisha basi wanaainisha maeneo haya ili waweze kulipa fidia kutoka kwa wananchi hawa?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi na timu yangu na kupitia mkurugenzi, sisi tunaingia uwandani kuanzia kesho. Kwa hiyo kesho watu waje waanze kuthaminiwa. Kabla hujatumbukiza ile kura yako kwenye boksi, uchaguzi unaofuata fedha yako utakuwa umepata. Hii ni kauli ya wizara. Asanteni sana.
Tumefika tamati ya habari hii kutokea hapa kijiji hiki cha Msijute kilichopo kata Mayanga, halmashauri ya wilaya Mtwara hapa mkoani Mtwara. Lakini kukumbusha usisahau kusubscribe na kuweza comment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, habari ambazo kutoka kusini mwa Tanzania. Mimi naitwa Faruk Mwanangonyani na hii Faruku Online TV.